Ongeza hiyo hapo kwenye benki yako, iongeze hiyo hapo, itakusaidia. Mgeyekwa Official ndio jina langu, unanipata kwenye akaunti yangu ya YouTube. Leo utajifunza simple brass kama hizo hapo, simple brass. Simple kama hiyo hapo. Kwa hiyo brass kama hii, cha kwanza lazima flexibility ya vidole. Tafuta flexibility ya vidole, uone vidole gani vitakuwa ni flexible kwako kupiga. Na kitu kingine cha msingi sana ni mazoezi tu, ni mazoezi tu ya vidole, kila kitu kitakaa sawa. Sasa ili uweze kupiga brass hii, kwa mfano kama mimi hapa, mimi natumia hii hapa. Nafikiri nime mkono wangu wa kulia natumia hichi hapa kidole na hichi hapa. Wakati mkono wangu wa kushoto natumia hichi hapa kidole hichi hapa, nashika moja, nafikiri na hivi hapa navitumia. Kwa hiyo itakuwa sawa. Kwa hiyo haya, napokuja kwenye mbili, mzunguko wetu ni kawaida tu ni 1 1 4 1 5, lakini kwenye brass yetu hapa tutapiga mbili hapa. Kwenye hii mbili, kwenye mbili na mkono wangu wa kushoto natumia kidole hichi hapa kushika hii mbili key hapa na hii hapa. Wakati mkono wangu wa kulia natumia kidole gumba na kidole hichi hapa na kidole hichi hapa, sawa. Kwa hiyo itapiga sawa. Sawa. Hivyo ndio vidole ninavyovitumia. Halafu nakuja sawa. Haya, tano hii. Hii ni tano. Kwa tano naishika hii hapa. Hivi ndio vidole ninavyotumia hivi hapa. Hivi hapa. Kwa hiyo nikishika tano namna hii nakuja nashika vidole hivi hapa, itakuwa ni alafu nakuja hii hapa ni saba. Kwa hiyo hii hapa ni sita, ila hii hapa key hapa sipigi hapa kwa sababu sita ni hapa. Kwa mimi napiga hizi mbili. Baada hapo nakuja kwenye hii. Hii ni saba, saba ni hii hapa. Kwa mimi napiga tu hii hapa. Alafu narudi kwenye moja. Natumia vidole gumba hivi hapa. Kwa hiyo itakuwa ni sawa. Tano, tano, sita hii hapa, ya spigi hii hapa. Alafu nakuja hii saba, ila naacha hii hapa. Naacha hii hapa, napiga kwa vidole gumba. Alafu narudi kwenye moja. Namna kushika moja tumeshaelekezana. Namna hiyo. Kwa ni simple kabisa.
Namna hiyo hapo. Sasa huku unaweza ukapanda. Kwa hiyo kikubwa flexibility tu ya vidole inakaa sawa. So simple like that. Usiache kusubscribe, usiache kucomment. Tutaendelea kuelekezana baadhi ya vitu, muziki wetu uendelee kwenda mbele.